Pendo katika Kristo, tumsifu Yesu Kristo. Karibuni tena katika tafakari yetu Dominika hii. Tupo katika Dominika ya sita ya kipindi cha kawaida cha mwaka C, na tunaalikwa kutafakari Injili ya Mtakatifu Luka sura ya 6 mstari wa 17 na mstari wa 20 hadi wa 26. Baada ya kushuka mlimani pamoja nao, Yesu alisimama mahali palipokuwa tambarare. Hapo kulikuwa na kundi kubwa la wanafunzi wake na umati wa watu waliotoka pande zote za Yudea na Yerusalemu na pwani ya Tiro na Sidoni. Wote walifika kumsikiliza Yesu na kuponywa magonjwa yao. Yesu akawageukia wanafunzi wake akasema, heri ninyi mlio maskini, maana ufalme wa Mungu ni wenu. Heri ninyi mnaosikia njaa sasa, maana baadaye mtashiba. Heri ninyi mnaolia sasa, maana baadaye mtacheka kwa furaha. Heri yenu ninyi iwapo watu watawachukia, watawatenga, watawatukana na kuwaharibieni jina kwa ajili ya Mwana wa Mtu. Wakati hayo yatakapotokea, furahini na kucheza, maana hakika tuzo lenu ni kubwa mbinguni. Kwa maana wazee wao waliwatendea manabii vivyo hivyo. Lakini ole wenu ninyi mlio matajiri, maana mmekwisha kupata faraja yenu. Ole wenu ninyi mnaoshiba sasa, maana baadaye mtasikia njaa. Ole wenu ninyi mnaocheka kwa furaha sasa, maana baadaye mtaomboleza na kulia. Ole wenu ninyi iwapo watu wote wanawasifu, maana wazee wao waliwafanyia manabii wa uongo vivyo hivyo. Wapendwa katika Kristo, Dominika hii ningependa wote tukumbuke tu kwamba tunaendelea kumsoma mwinjilisti Luka, ambaye mwanzoni kabisa alituambia kwamba anapenda kutuelezea kwa mpangilio habari za Yesu, yale ambayo tuliojifunza kwenye katekisimu, kwenye mahubiri, kwenye jumuiya zetu, kwenye makutano ya neno la Mungu, tuweze kuyaelewa vizuri zaidi. Kwa hiyo tukumbuke kila mara, kila Dominika tunapomsoma Mtakatifu Luka ni ili tuweze kuelewa zaidi yale ambayo tayari tumeshajifunza. Kwa hiyo sio mambo mapya, yale ambayo tayari tumeshajifunza anatuelezea kimpangilio ili tuweze kuyaelewa vizuri. Tukumbuke daima hilo dhumuni la mwinjilisti Luka. Katika Dominika hii tuna tafakari kuhusu heri na ole. Heri za Mtakatifu Luka ni 4, tofauti kabisa na zile heri za Mtakatifu Mathayo ambazo ziko 8. Afu hata ole za Mtakatifu Luka ni 4. Ndugu zangu katika Kristo, tukisoma katika Mathayo 5 mstari wa kwanza hadi ule wa 11, Yesu aliongea habari za heri na ole mlimani. Ni kwamba alikuwa na makundi ya watu, lakini akaamua kuondoka hapo akapanda mlimani na wanafunzi wake wakamfuata huko mlimani, na ndiko akawaambia hizi heri, akawafundisha hizi heri na hizi ole. Mtakatifu Luka, kwa sababu anataka tuelezea vizuri zaidi habari za Yesu Kristo, anasema hapana, Yesu alishuka kutoka mlimani akaja chini kwenye tambarare, na walikuwepo watu wengi sana. Tuliambiwa walikuwepo makutano ya watu hapo, na anaanza kuwafundisha, lakini anawafundisha wanafunzi wake. Anawafundisha wanafunzi wake mbele ya watu wote hawa kutoka Tiro, Sidoni, wapi ng'ambo, pwani. Anawafundisha wanafunzi wake, manake hata wafuasi wake wale ambao wanamsikiliza, wale ambao wanajifunza kutoka kwake. Lakini anafundisha kati ya hawa wote ambao wamekuja kumfuata hapo, ama kumsikiliza, ama kutibiwa, ama kufanyaje. Tofauti kati ya Mathayo na Luka ni kwamba Luka anasema mafunzo haya Yesu ameyatoa kwa watu wote, kwa sababu kama aliyatoa kwa wanafunzi wake akawaruhusu watu wote wasikie, manake kila mmoja ambaye atavutwa na haya mafundisho aliyowafundisha wanafunzi wake au wafuasi wake anaalikwa.
Hawafundishi wanafunzi wake tu, wanafundisha mbele ya makutano yote, wote waliokuwa pale, ili nao pia waweze kusikia kwamba kwenye maisha kuna kuchagua heri au kuchagua ole. Kwa hiyo tofauti na Mathayo ambaye alifundishia mlimani na aliwafundishia tu wanafunzi wake, Luka anasema hapana, mafunzo ya Yesu Kristo ni kwa watu wote. Hata kama anafundisha wanafunzi wake ni kwa watu wote. Ni hivyo hivyo mafundisho Katoliki yalivyo. Katoliki manake kwa Kiingereza ni universal. Sasa kwa Kiswahili sijui universal ningesemaje? Ya pamoja, ya wote, nachukua mzima, ulimwengu mzima, au tuseme kitu katika uzima wake, universal. Ningesema katika ujumla, katika ujumla wake. Tafsiri Kiingereza kwenda Kiswahili moja kwa moja sio rahisi sana. Kwa hiyo lakini Katoliki manake universal. Kwa hiyo mafundisho ambayo tunayapata sisi wa Katoliki, japokuwa sisi ni wafuasi wa Yesu Kristo kwa kuwa Wakatoliki, lakini wengine hawanyimwi kusikiliza makutano, hawanyimwi kusikiliza. Wote wanakaribishwa kusikiliza mafundisho yetu, na pengine wanaweza kuwafaa, wanaweza wakachagua kufuasa Yesu Kristo kama sisi, lakini wanaweza pia wakaamua kuyachukua na kuyaishi katika maisha yao kila siku bila hata kubadilisha dini, bila hata kumfuasa Yesu Kristo kama tunavyofanya sisi, na bado wakastahili mbingu, bado wakastahili mbingu. Tukiingia kwenye heri na ole zenyewe, Yesu Kristo anawaambia wanafunzi wake hizi heri kwa sababu gani? Kwa sababu wanafunzi wake ni wale ambao tayari wameacha waliokuwa wanafanya na wameamua kumfuata, wameamua kuwa naye karibu, wameamua kujifunza juu ya maisha ya kweli. Tukumbuke kwamba tumekwisha kusikia Jumapili iliyopita Yesu aliwaita wanafunzi wake, hasa wale ambao mfano tulisikia kinagaubwaga kabisa, walikuwa kwa wavuvi, wakaacha nyavu zao, wakamwacha baba yao na mama yao, wakaacha familia zao, wakamfuata Yesu Kristo. Unapoacha kila kitu, unakuwa tayari katika hali fulani ya uhitaji. Unakuwa katika hali fulani ya uhitaji. Maana unakuwa hujashikamana na vile vitu, upo lakini unahitaji, na kama unahitaji kusaidiwa wakati wa uhitaji wako. Kwa maana hiyo unakuwa katika hali fulani ya uhitaji, na Yesu anasema hiyo hali ya uhitaji ni hali ya heri, ni hali ya kutokujiona kwamba mimi najitosheleza mwenyewe na namtegemea Mungu. Mitume wake ambao wameacha kila kitu, wanafunzi wake ambao wameacha kila kitu, wala ambao kumfuasa, wamekuwa maskini tungesema. Manake hawana tena vitu ambao wanaweza kusema ni vya kwetu, ule vya kibinafsi, kusema kwamba hili ni gari langu, ni nyumba yangu, nini. Wamemfuasa Yesu Kristo, na kwa kumfuasa Yesu Kristo ushikamani na mali zako, unakuwa kama ni mhudumu. Mali zako na kila kitu we ambazo labda umezilima, unaendeleza kuzizalisha, ni kwa ajili ya kuwawezesha wengine, kwa ajili ya kuhudumia wengine. Wewe unakuwa tu kama manager, unakuwa tu ni mhudumu katika lile kwamba Kristo au Mungu amekupa uwezo huo ili uweze kutumia hayo mapaji aliyokupatia kuhudumia wengine. Wewe ni mtunzaji tu wa bustani, wewe sio mwenye bustani. Sasa pindi tunapotambua kwamba sisi sio wenye bustani, sisi ni watunzaji tu wa bustani, manake bustani sio mali yetu, tunakuwa ni maskini. Na Yesu anasema heri yako wewe maskini. Kwa hiyo umaskini unaoongelewa hapa sio ule ukapuku kabisa, ule ufukara unakuta mtu hana kitu, hana hata chakula, siku inaisha hana hata cha kuweka hapo tumboni, akihitaji kusafiri hana pesa na kadhalika. Yesu apende hata umaskini wa namna hiyo, kwa sababu Mungu aliumba akatuumbia na vitu ili tuvitumie vizuri, kumpenda, kumtumikia na mwisho turudi kwake mbinguni. Kwa hiyo hajaumba umaskini, ni sisi binadamu ndo tumeumba huu umaskini kwa sababu ya ubinafsi. Kwa sababu mtu anapoanza kushikilia kila kitu ni cha kwake tu, anataka kiwe cha kwake, anajilimbikizia, manake anachukua hata kile ambacho kingekuwa ni kingefaa kwa huduma ya mwenzake, kumhudumia mwenzake. Kwa hiyo anakuwa kwenye ubinafsi wake anaunda umaskini ambao tunajua ni ule umaskini wa kukosa vitu. Lakini umaskini unaoongelewa kwenye Biblia hapa sio umaskini wa kukosa vitu. Hawa wanafunzi wa Yesu Kristo walikuwa na vitu, wakaacha kushikamana navyo. Maana waliacha nyavu zao, wakaacha mitumbu yao, wakaacha wazazi wao, hawajashikamana navyo. Lakini sio kwamba ni maskini, hawajatoka kwenye familia maskini.
Wametoka kwenye familia yenye uwezo, ilikuwa na vitu na wenyewe walikuwa wanafanya kazi na walikuwa wanapata chochote, lakini wakaona tusishikamane navyo. Wakajitolea kwa ajili ya kumfuasa Yesu Kristo na kutangaza neno lake. Yaani baada ya kujifunza kutoka kwake waweze kulitangaza. Kwa hiyo yoyote yule ambaye hashikamani na mali zake, hashikamani na yalionayo, kwamba yuko tayari kuyaacha na kufanya kazi ya Mungu, yuko tayari kuyatumia alionayo kumtumikia Mwenyezi Mungu kupitia kwa jirani, huyo ni maskini. Na Yesu anasema heri kwa huyu maskini. Maskini manake ni mtu ambaye ni tegemezi. Mtu tegemezi. Kwa hiyo mtu anakuwa tegemezi kwa maana kwamba yale alionayo sio ya kwake, ameyapata kutoka kwa Mwenyezi Mungu na anamtegemea yeye, ndio anayempa riziki ya kila siku, na anapompa hampi kwa ajili yake, anampa kwa ajili ya watu wake. Kwa hiyo hashikamani navyo huyu mtu, akishapewa anavitumia kwa ajili ya ahueni ya wale waliomzunguka, majirani, familia na kadhalika. Hajashikamana na huo utajiri. Kwa maana Yesu anasema kwamba sisi tunaotafuta furaha ya kweli, kwa sababu binadamu wote tunatafuta furaha ya kweli, maanake tunatafuta heri. Hizi heri katika Biblia hasa Agano Jipya zimeongelewa karibu mara 45. Maanake kwamba ukiwa unahitaji furaha ya kweli, kuna mambo ambayo kweli unapaswa kuyafanya katika maisha yako. La kwanza ni hilo la kuwa maskini. Maanake sio kuwa maskini ukose vitu, maanake usishikamane navyo. Usishikamane navyo. Yaani sio kwamba moyo wako upo kwenye vile vitu. Kuna watu ambao wanashikamana na mali hata Jumapili aende kanisani kwa sababu inabidi afungue duka auze. Ole wako. Mungu akichukua roho yako ndio hapo utajua kwamba kweli havikuwa vyako. Wewe ni manager tu. Wewe ni yule ambaye anavitunza tu ili vizalishe, vikishazalisha viweze kuwafaidisha watu waliokuzunguka na hasa wahitaji. Heri walio maskini, kwa maana kwamba heri nyie wote ambao hamjashikamana na mali zenu, ambao mnamtegemea Mungu katika yote, hata katika kuzalisha kwenu. Bila Mungu pengine msingezalisha hivyo. Mnamkumbuka Mungu kila kukicha, mnaenda kusali, kuomba awabariki, siku yenu iweze kuwa na baraka, muweze kuzalisha zaidi na zaidi, lakini pia muweze kuhudumia watu zaidi na zaidi. Maana katika yale ambayo Mungu amekujalia, yawe ni mapaji ya kiroho au mapaji ya kimwili, basi unayatumia kwa faida ya watu wa Mungu. Wewe ni maskini, wewe ni yule ambaye anastahili heri ya walio maskini. Heri ya walio maskini. Na thawabu yake ni ipi? Thawabu yake ni ufalme wa Mungu. Kwamba wewe ukiweza kuishi umaskini hapa duniani, ikiwa na maana kwamba yale ulionayo sio yako, ni ya wale waliokuzunguka, kwa unatumia kwa ajili ya uweni yao. Wewe thawabu yako ni ufalme wa Mungu. Kwa sababu ufalme wa Mungu umejengwa katika upendo, na upendo ndio huo unapomfanyia yeyote jirani yako yale yaliyo mema, yale yaliyo mazuri kupitia mapaji ambayo Mungu kakujalia, unamtendea Mungu mwenyewe, na kwa hiyo unakuwa unaishi katika Mungu. Hapo nakumbuka hiyo Mtakatifu Yohani katika waraka wake amesema, anayeishi katika upendo anaishi katika Mungu, anaishi katika ufalme wa Mungu. Kwa hiyo unakuwa una furaha ya kweli. Si kama ushawahi kumsaidia mtu ujisikie unavyojisikia vizuri kwa kumsaidia mtu, sio kwa sababu kaomba hapo. Kwa hiyo umejituma mwenyewe kusema jamani, ngoja nisaidie na mimi huyu ni mhitaji, nina uwezo, Mungu anibariki, ngoja nimsaidie. Unapomsaidia unajisikia furaha fulani ambayo huwezi kuipata kiholela holela au sehemu nyingine hivi. Kwa hiyo heri walio maskini, maana ufalme wa mbingu ni wao. Anza sasa, achana kushikamana na mali zako, jiweke huru, manake uwe tayari kumtumikia jirani yako kupitia mapaji ambayo Mungu akujalia kama mali, akili, ushauri. Ukiweza kuwa kweli mtu ambaye unatumika kwa ajili ya wengine, huko ni kuishi umaskini, na wewe thawabu yako ni kubwa, ufalme wa mbinguni. Lakini pia Yesu anaendelea kutoa heri nyingine. Mimi singeweza kuzichambua zote, muda ni fupi, labda tuishie hapo. Endelea kuchambua labda Jumapili zinazofuata. Lakini tuingie kwenye ole. Hii neno ole ambalo Yesu Kristo amelitumia hapa kwenye lugha asilia ya Kiebrania, limetolewa kwenye lugha ya Kiebrania ni oi, manake ni nakusikitikia, manake nasikitika, manake naumia, nakuonea huruma. Ole sio kama vile ni adhabu kwamba ole wako wewe usipofanya hivi utafanya vile, ni kama nakusikitikia wewe ambaye ufanyi hivi, kwa sababu mwisho wako ni mbaya. Ni kama vile mwaliko, jaribu kubadili sasa hivi kabla hujachelewa. Wanaita lamentation, ole, Ni kama lamentation fulani hivi ya. Mtu anapokufa, mtu anakuwa anamsikitikia mtu labda kwa sababu amepatwa na msiba, au mtu amepatwa na janga kubwa, unakuwa unamsikitikia. Ile kumsikitikia sasa, Yesu anawasikitikia wale ambao wanaishi katika utajiri, wameshikamana na utajiri, kwa maana anajua kwamba mwisho hautakuwa mzuri. Kwa hiyo ni kama vile anawapa mwaliko kwamba hamjachelewa, amkeni, ishini umaskini, ishini umaskini, msishikamane na mali zenu, jitahidini mali zenu ziwasaidie wahitaji. Pale mlipo mtoe huduma zaidi, msitafute kuhudumiwa, bali wahudumieni watu zaidi. Kwa hiyo ni ole ambayo ni kama masikitiko fulani, kama vile nawasikitikieni sana mlio matajiri sasa, kwa maana mwisho wenu ni mbaya. Kama hapa nawaalika wote ambao mnajua matajiri walivyo, hebu jaribuni kuona maisha yao, usifikiri wana furaha ya kweli. Ukiwa tajiri ni kama vile unatolea sadaka furaha ya kweli. Uipate furaha ya kweli kwenye pesa, uipate furaha ya kweli kwenye kuwa na mali. Furaha ya kweli unaipata pale unapokuwa na watu, unapokuwa unaishi vizuri na watu, wanakupenda kwa sababu unafanya mambo mazuri kwa ajili yao, wanakutakia mazuri kwa sababu wewe kweli ni mtu ambaye ni wa faida kwao, kwa sababu yale mapaji unayoyatoa yanawafaa kimaisha, yanafanya wewe na maisha ya uwe na kadhalika. Hiyo furaha ni ya kweli. Lakini wewe tajiri ambaye unajilimbikizia, unajifungia kwenye mali zako mwenyewe na umchoyo, hutaki wengine wapate, Yesu anakusikitikia, ole, ole wako wewe. Sababu hiyo utapata shida. Ndio wewe unakuta labda umepata watoto, watoto hawaelewi hata mali ulizochuma umechuma kwa jasho, wanaanza kuzitumia vibaya. Wengine labda wanakuwa wavuta bangi, mke labda hakuelewi au anatumia vibaya mali zako, labda anakuwa hakupendi pia kwa dhati, alikuja kwako kwa sababu tu anapenda hizo mali. Kwa hiyo unakuwa unapata shida nyingi, wanafamilia wanafarakana kwa sababu yako, kwa sababu ni mchoyo au labda unapendelea na mambo mengi. Unakuta kuna mambo kama hayo ambayo unayapata yanakunyima furaha ya kweli, na Yesu anakusikitikia wewe ambao unajilimbikizia mali, wewe ambaye ni tajiri, wewe ambaye una kila kitu, uyaache kumfuasa Yesu Kristo, yani kwamba umeshikamana nayo, kwamba maisha yako yatakuwa sio mazuri sana. Unalima sana lakini unapambana sana lakini unajilimbikizia sana, lakini mwisho wako hautakuwa mzuri. Hapo Ulaya watu wanatumia msemo mwingine, wanasema unafanya kazi sana, unajaza mali kwenye hala au unajaza pesa bank. Ukija kuzeeka wakati unastaafu, ni mgonjwa, upo vibaya, ndugu zako wamekutenga na kadhalika, zile pesa zinakusaidia tu kutumia kupata dawa za kutumia wakati wa uzeeni ili upate ahueni ya maisha. Badala ya kuishi maisha ya furaha, unakuwa unaishi maisha ya kujilinda na madawa na kadhalika. Lakini huna ndugu, huna nani, wote wamekutenga kwa sababu wakati ulipokuwa nazo hukujua kujenga urafiki, hukujua kuzitumia vizuri fursa ambazo Mungu akupa ili kupata furaha ya kweli. Usisubiri uzeeke kwamba ndio uanze kutafuta furaha ya kweli. Anza sasa hivi katika ujana wako, katika utoto wako, katika umri wako ulionao, yale ambayo Mungu akujalia yatumie kujenga furaha ya kweli. Kuishi vizuri na watu, shirikishana vizuri na watu yale ambayo Mungu akubariki, utajua kwamba furaha ya kweli inaanzia hapa pa duniani. Ufalme wa Mungu upo na utakuja. Ule uliopo unaanzia hapo hapo kwa jinsi tunavyotumia mapaji yetu kwa manufaa ya wengine. Tunapoondoka kwenye uchoyo na kwenye ubinafsi, tunapokuwa zaidi watu wa kuishi upendo wa Mungu na kushirikishana yale ambayo Mungu katujalia. Hatujachelewa. Furaha ya kweli ipo, unaweza kuipata ukihitaji. Na Kristo anatufundisha sote, haijalishi ni wa dini gani, ni wa dhehebu gani, wote kwa pamoja, wafuasi wa Kristo na wasio wafuasi, chagua heri, usichague ole. Chagua heri ili basi maisha yako yaweze kuwa na afadhali, na pia mwisho wako uweze kuwa wa utukufu, uweze kuingia katika ufalme wa mbingu. Niwatakie heri Dominika leo. Mungu awabariki sana. Tumsifu Yesu Kristo.